Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sasa nyinyi mnawadanganya watu, mmezungumza, mmezoea propaganda CCM. Watanzania leo sio Watanzania wa zamani. Watanzania leo wanaojitambua, wanaojiamini. Kwa hivyo hizo ndio sababu za msingi zilizofanya CCM wawaengue viongozi wetu wote waliogombea katika nafasi za kata na vijiji na serikali za mitaa, wawaengue kwa sababu waliamini kwamba wakiruhusu, kama hawatowaengua, wakiruhusu tule uchaguzi ufanyike, basi CCM wameshindwa vibaya sana. Na hawakutoa nafasi kwa sababu wamewaengua. Baada ya kushakuengua maana yake nini? Sasa hata kampeni hazitofanyika. Hiyo hiyo wiki moja, siku 7 tulikuwa tumejipanga sisi tungelifanya kampeni vizuri sana. Lakini sasa hata kampeni hatuna sababu ya kufanya. Unaenda kufanya kampeni nani wakati kiongozi wako kishaenguliwa? Kwa hivyo CCM hata hilo liliogopa, walijua CCM CHADEMA akifanya kampeni viwanja vitafurika kwa hali mbaya sana, vitafurika kwa kiwango kikubwa sana, na wao watadhihirisha udhaifu wao utadhihirika. Kwa hivyo wametunyima hata nafasi za kufanya kampeni. Kwa hivyo haya nataka yadhihirike kwamba hii ndio sababu. Na hata Mheshimiwa Jafo aliwahi kutangaza wiki kama moja mbili zilizopita nyuma kwamba wananchi waliojiandikisha kupiga kura ni milioni 19 na laki 6 karibu kama hivi. Sisi kama uongozi wa Baraza la Wazee Taifa CHADEMA hatukushangaa hata kidogo kwa ile tathmini, kwa sababu sisi tulitegemea zaidi. Sisi Baraza la Wazee, kwa sababu sisi wenyewe tulishirika kikamilifu katika kukiimarisha na kujenga chama chetu. Sisi tulitegemea CHADEMA peke yake ingeandikisha watu zaidi ya milioni 20. Peke yake CHADEMA tungeandikisha zaidi ya watu milioni 20. Kwa hivyo watu milioni 19, basi pengine asilimia zaidi ya 90 walikuwa ni wa CHADEMA. CCM hawana watu. Lakini sasa walifanya vile ili kutaka walikuwa washajua lengo lao kwamba wanatangaza watu milioni 19, lakini kesho yake watakuja kuengua viongozi wetu, halafu CHADEMA itotokea watajiuzulu, halafu wakijiuzulu wao watasema kwamba waliojiandikisha ni watu wao. Lakini sasa tuje tuangalie uchaguzi sio utakuwepo, kwa sababu japo chama kimoja viwili vya upinzani ambayo ni puppet ni vikaragosi wa CCM watashiriki ili kuhalalisha, kuonyesha mataifa nje kwamba kuna vyama vya upinzani vimeshiriki katika uchaguzi. Sasa Watanzania wote mashahidi, mtashuhudia watu wangapi watakwenda kupiga kura siku ya uchaguzi tarehe 24 Disemba Novemba. Kwa hivyo mtashuhudia hapo, utatoka ushahidi kamili kwamba CCM hawana wafuasi katika nchi hii tena.
Tupo kwenye uchaguzi. Wewe unasema mimi nimeenguliwa, tunaenda kwa mkurugenzi wa halmashauri. Mkurugenzi sio mamlaka ya rufaa ya uchaguzi huu, na mimi natoa elimu tu ya bure hapa leo, hatuchaji wala nini. Nenda kwenye kamati ya rufaa, imeandikwa katika kifungu cha 17.0, na tunasema kwa maana njema tu, kwa sababu sisi tunapenda demokrasia ya vyama vingi na tunataka tuwasaidie vyama hivi vidogo, angalau visiwe vinakosea makosa ya kawaida sana. Lakini ndugu zetu ndo kama hivyo, huwa ni wajuaji sana na nini. Hata juzi hapa bwana mmoja kutoka kule chama cha ndugu Mbowe akasema, oh, Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kuweka wagombea, imeweka wagombea 40% tu. Nafikiri hesabu hizo tumeshamalizana. Wagombea ambao tumeweka mpaka sasa hivi ni wagombea 332,599 na tumefunika kwenye maeneo yote. Leo hii ilikuwa niwaambieni wagombea wetu ambao tayari wameshakwenda mbele zaidi, lakini kwa sababu tunafuata sheria na kanuni, sitawatajieni kwamba katika maeneo haya hawa kwa vigezo hivi, kwa sababu vyote tunavyo na ushahidi. Tunasubiri tu mtu asogee mbele, tuje na data zetu kamili kwamba huyu hastahili hata huruma, kwa sababu pingamizi kuna kuitwa, kuna kujitetea, kuna kujenga hoja. Na sasa hivi hawa waliokuwa wamesalia, hii imepita mtandaoni, mbona wengi ameinguliwa, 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 tunawasubiri wale waliobaki baki wale tumeshaweka mapingamizi ya kutosha, kwa sababu wengi wao sifa hawana, kusoma na kuandika hawawezi. Na mjini hapa wengi wao ni watu wa dilidili tu, hakuna watu wana kazi zinazoeleweka, na wengi wao wako nje ya mipaka ya mitaa ambayo wanatakiwa kuwa wanaishi. Sisi sasa hivi nimesema uchaguzi ni jambo very serious, na tutawekeza Kiwango kile kile. Lakini nataka niwarudishe tu kidogo kwenye mambo haya. Wengi hawakusoma kanuni na ni bahati mbaya sana. Jazeni fomu kwa umakini. Sisi kushinda uchaguzi wa serikali za mtaa una awamu mbili. Awamu ya kwanza, iwapo wagombea watakaokuwa wamejitokeza kadhaa wakapoteza sifa, tuseme wamejitokeza wagombea wa vyama vitano, wagombea wa vyama vitatu wakapoteza sifa kwa mambo haya ya kiufundi ya uzembe, wakabaki wawili, wale watakwenda kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi. Lakini ikitokea wote wamepoteza sifa, kama ambavyo kipindi hiki wenzetu wamezembea kabisa, basi mgombea yule ambaye amepata amekidhi vigezo vyote vya kisheria, vya kikanuni na mwongozo, atakuwa amepita bila kupingwa. Hii si mara ya kwanza. Tena nataka tu wana CCM watembee kifua mbele. CCM kupita bila kupingwa si mara ya kwanza, na tunafanya hivyo kwa sababu kwa kweli, kwanza kwa kazi yetu nzuri ya kimaendeleo, mbili kwa kujipanga katika organization, na tatu kwa ajili ya uzembe wa wenzetu. Zote hizo ni sababu kwa nini sisi tunashinda vizuri.
Ndugu zangu, zoezi la uchukuaji na urejeshaji fomu lilianza tarehe 29 mwezi wa 10 na kuishia tarehe 4 mwezi Novemba, ambapo tarehe 5 zoezi la uteuzi lilifanyika. Sasa baada ya hapo kuna zoezi la pingamizi na hali kadhalika zoezi la kukata rufaa, ambapo hapo kuna masura tofauti. Kuna wengine watakuwa wanawekeana mapingamizi mbalimbali, lakini kuna wengine inawezekana wakaenda katika stage ya kukata rufaa, na ndio maana tukataka watu ambao tumeunda kwa mujibu wa kanuni kwamba kuwe na kamati maalum, itakuwa kamati ya rufaa, lengo kwamba wasimamizi wa uchaguzi, wasaidizi huko wanapofanya kazi wamemaliza, wakiamini kazi yao iko sawa. Inawezekana kuna mapingamizi yatatokea, mapingamizi wakatoa suluhisho la mapingamizi wakaona wako sawa. Inawezekana kuna watu wengine watakuwa hawajaridhika na michakato hiyo yote. Sasa kilio chao chote lazima kiende katika kamati maalum, kamati ya rufaa. Kamati hii ya rufaa ndiyo jicho letu la kuona maamuzi ya aina yoyote ambayo yamefika kwenu, malalamishi ya aina yoyote yamefika kwenu, ninyi muweze kuyafanyia kazi, muyachakate kwa kina na muyatolee haki yake kwa kadiri mtavyoona, mtavyopima haki yake inastahili inafaa. Na kamati ya pingamizi haifungwi na maamuzi yaliyofanywa na ngazi za chini. Manake katika huku kamati hizi zetu za katika timu yetu ya wasimamizi wa uchaguzi, kamati ya pingamizi, kamati ya rufaa, yeye itafanya maamuzi kwa kadiri itakavyoona inafaa, itapima mambo mbalimbali. Na ndio maana tokea juzi niseme kiujumla kwamba zoezi hili la kuchukua na kurudisha fomu kiujumla wake kwa nchi nzima, manake nchi, nikizungumza nchi nzima, tuna mitaa takriban 4200 plus, tuna vijiji takriban 12,000 plus, tuna vitongoji takriban 64,000 plus. Kwa hiyo ukijumulisha ukubwa huo wote wa nchi nzima kwa asilimia, kwa kiwango kikubwa, zoezi kwa nchi nzima limeenda vizuri kwa asilimia, kwa sababu kati ya kata 3956 ni kata 72 zilizobainika kwamba kuna changamoto za hapa na pale, ambayo ukipiga mahesabu ni sawa sana asilimia 1.8. Kwa hiyo huwezi ukasema asilimia 1.8 ambayo eneo la changamoto ilitokea ukageneralize kwamba maeneo yote yamekuwa na hali mbaya. Lakini kama ofisi ya TAMISEMI shughuli yake ni kwamba haiwezi ikapuuza jambo lolote liwe na udogo wa kiasi gani, kwa vile ajenda hiyo ni ajenda ya uchaguzi na ajenda ya haki ya watu. Eneo lolote hata likiwa na udogo kiasi gani lazima tulifanyie kazi. Na ndio maana hata pale mwanzo nilipopata malalamiko kutoka sehemu ya Liwale, kutoka sehemu ya wapi, nilituma timu maalum kwenda kufanyia kazi. Na hivi sasa ninapozungumza kuna timu yangu imetoka mkoa mzima wa Lindi, wameniambia kule Liwale mambo yalienda vizuri, watu walichukua fomu na watu nini walirejesha fomu, na kama wengine wameshindwa kurejesha kwa wao wenyewe tu, wameamua singine kutorejesha. Kwa hiyo kiujumla hali imeenda hivyo, lakini hata hivyo kuna malalamiko ya hapa na pale, na ndio maana tokea juzi nimetoa maelekezo watu wote wenye malalamiko Wapeleke malalamiko kwanza, ukiachia mchakato wa mapingamizi, lakini wapeleke malalamiko yao katika kamati za rufaa. Mimi sitaki watu wanaofanya kazi bila kujiamini. Nataka watu wanaofanya kazi wakijua ni wasomi wazuri, wamepewa dhamana, nendeni mkafanye kazi kwa weledi wenu, kwa kujiamini. Yule ambayo kweli ameshindwa mwenyewe, amekosa kimisingi, haina tatizo. Lakini yule mtu inaonekana kwamba watendaji wetu huenda walikuwa na nia njema, lakini walishindwa kulitafasiri vizuri jambo. Ninyi ndio kazi yenu kufanya maamuzi. Mnasikiliza mambo yote. Yule aliyorejeshwa, aliyopitishwa, huenda aliyoteuliwa, inaonekana ameteuliwa kimakosa. Ninyi mna haki hata kumkata, lakini mtu aliyokatwa na mna haki hata ya kumrejesha. Ndiyo maana ya kamati ya rufaa. Kafanyeni kazi yenu kwa weledi mkubwa na wala msitishwe na mtu yoyote. Imani yangu kazi hiyo mtaenda kuifanya vizuri. Sasa hapa nimesikia karibuni kata ngapi? Karibuni vijiji vingapi? Mitaa mingapi?
79 na mitaa 49.
Mitaa 79, vijiji 79.
Vijiji 79.
Watu wa vyama vingine hawajachukua nini? Fomu. Hapo by default hata ukifanyaje, kama watu hawajachukua fomu, maana hapo huwezi ukapata mgombea wa chama chako. Hivi vijiji mitaa 79, mitaa 46, vijiji 79, hivyo vyote inawezekana vyama vingine havijachukua fomu. Sasa kama mtu wako hajameshindwa hata kuchukua fomu, sio kurejesha, kuchukua fomu hata kujitokeza. Ndio maana nisema kwamba tutende haki, wakati mwingine tuzungumze yaliyokuwa ya kweli, na kila mtu atalipwa na kauli yake na uzito wa kauli yake. Ndio maana nimesema ofisi yangu itajitahidi kuhakikisha kwamba kila mtu anapata haki yake ya msingi. Ninachotaka ni kwamba mfanye kazi vizuri bila mashaka ya aina yote. Na ndio maana nimeambia wabunge pale, kila mbunge anasimama anasema bwana tume nani, nikamwambia kuna utaratibu. Uchaguzi huu mimi sio Jafo, niko hapa nitatangaza kama sehemu fulani watu nani, hapana. Tumeweka kanuni na tunaongozwa na sheria. Hatupaswi kuwa viongozi ambao unakaa unalipuka tu, unaamua kuamua wewe uko ofisini unaamua ya kwako. Hapana, tumejiwekea kanuni. Kanuni inasema watu wakajiandikishe. Kanuni inasema watu wakachukue fomu. Kanuni inasemaje? Kanuni inasema ina mapingamizi. Kanuni inasema kuna kamati ya rufaa. Hivi wewe waziri, kama unaamua kutoa rufaa zote Tanzania, nini maana ya kamati ya rufaa? Basi itakuwa ina maana, haina maana hiyo kanuni yenyewe. Lazima tuheshimu. Kama misingi ya kanuni tumejiwekea sisi wenyewe, lazima tuiheshimu. Ndio maana kama mimi waziri ninasimamia kile, lazima niheshimu kanuni. Sipaswi kuvunja kanuni. Nikiwa waziri ndio wa kwanza kuvunja kanuni, basi maana yake inaonekana nini? Sitoshi. Kwa nini kuna kamati ya rufaa? Wene malalamiko yao yote, ndio maana nimeambia wabunge yote waelekezeni watu wenu wakapeleke katika kaweke mapingamizi, lakini wakapeleke katika kamati za rufaa, zinafanya kazi yake. Na hizi sio rubber stamp, kazi yake ni kufanya uchambuzi. Na ndio maana kuna watu wenye weledi mbalimbali. Niombe sasa kamati za ulinzi na usalama, na wewe mkuu wa mkoa unasimamia kamati ya usalama mkoa, na mkuu wa wilaya anasimamia kamati ya usalama wa wilaya. Simamieni utulivu katika maeneo, simamieni amani katika maeneo. Uchaguzi huu tunataka tuende kuufanya kwa amani vizuri zaidi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.